Kwa sababu mwanadamu hana hakika, hajui. Alhasana, lile jema ambalo yarhamuhu Allahu biha, hajui mwanadamu lile jema ambalo atalifanya litakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumrahamu na kumtia peponi. Hujui utaingia peponi kwa amali gani, kuna amali gani hasa ambayo ndio itakuwa ni sababu kubwa ya wewe kuingia peponi. Wewe mwanadamu hujui ni amali gani. في الحديث الذي أخرجه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، حديثه مشهوري wengi wetu tuijua kwamba anna rajulan marra bikalbin, bwana mmoja alipita akamuona mbwa ambaye yakulu thara min al'atash. Mbwa huyu namna kiu kilivyokuwa kimembana na kilivyomfika katika koo yake na mwili wake, namna ilivyomshinda mpaka mwisho ameamua kula mchanga. Yakulu thara min al'atash, kwa sababu ya kiu. Bwana yule katika hadithi ambayo katika riwaya zingine za Bukhari na Muslim kadhalika zimekuja ni ndefu, yeye baada ya kumaliza kunywa maji akasema laqad balagha hadha alkalb min al'atash ma balagha bi, na yeye alikuwa na kiu kadhalika kama vile yule mbwa. Akaona pahali kuna kisima cha maji, akashuka akatoa hofu yake akanywa maji. Alipotoka akamwona mbwa naye kadhalika yalhath, anatoa pumzi, anapumua kwa nguvu na anatoa sauti namna vile kiu kilivyombana. Kwa hivyo akasema na huyu mbwa naye kile kiu kimemvama kama kilivyonivama mimi. Kwa hivyo faja'ala fa akhadha khuffahu faja'ala yaghrifu lahu, akatoa ile hofu yake ambayo yeye alikuwa ameifanya ile hofu ndio kama hii glass ya kutekea maji, akachota maji kwa ile hofu yake, ile vile viatu vya ngozi ambavyo vinavaliwa, unaweza ukaswali navyo, zile khofaini zinajulikana. Kwa hivyo akachukua ile hofu akawa anachota nayo maji, akawa akampa yule mbwa, anachota maji akimpa yule mbwa, akamchotea maji akampa, fa arwah paka kashiba. Aliposhiba anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa ghafara Allahu lahu, katika riwaya fa shakara Allahu lahu, mwisho anasema fadakhala aljanna. Ikawa hiyo ni sababu ya kuingia peponi. Amal ya ihsan ila alhayawan, kumfanyia ihsan mnyama. Mnyama ukamfanyia ihsan, mpe maji, mpe chakula mnyama. Ukamwona kuna paka nje amekaa, namna njaa ilivyombana, kiu kilivyombana katika mwili wa mnyama yule, ukamwonea huruma, yuko pale nje kwako nyumbani, ukaingia ukamchukulia chakula, ukamchukulia maziwa, ukamletea maji. Amali hii yasir ambayo wewe waiona kwamba ni jambo la kawaida halina maana, lakini lilikuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi na Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi. Leo Waislamu wanasubiri waje wafundishwe na wasiokuwa Waislamu mambo ambayo yamewekewa anwani ya animal rights, suala ambalo amelifundisha, akalihimiza na akalisisitiza kiongozi wa umma huu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ati leo mpaka Waislamu waje wakumbushwe na Nasara, waje wakumbushwe na ahlu almilal ghairi alislamia, watu wa mila zisizokuwa za Waislamu, waje wawaambie kwamba kuna haki ya mbwa, kuna haki ya paka, kuna haki ya kuku, kuna haki ya mbuzi na wengineo na wengineo. Kul hadhihi alhayawanat قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان إليها، وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان إليها. Mpaka katika kuwachinja wale wanyama Mtume akatufundisha, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha, waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Kitu gani tena tunasubiri? Tuletewe kutoka nje, tuletewe kutoka kwa nani na fulani na alan na mwingine aje atuambie eti kuna kuwafanyia wanyama haki zao. Haki gani? Na Mtume alayhi salatu wasalam ashatupa ma fihi alkifaya fi islamina. Aina alqusur ya ikhwan? Upungufu uko wapi? Uko kwa Waislamu wenyewe, hawajasoma. Hawajasoma dini yao kujua huquq, hata si huquq. Uislamu umechagua neno ambalo ni bora zaidi kuliko huququl hayawan. Umechagua neno la al-ihsan ila al-hayawan. Ipi ambayo ina bora zaidi?
Huquq alhayawan au ihsan lilhayawan, lafdhi ya Mtume alayhi salatu wasalam ablagh, ina balagha zaidi na ina maana kubwa zaidi na ina fadhila zaidi kuliko kusema huquq alhayawan. Huquq alhayawan utasimama katika mambo ya wajibu peke yake, maana yake ni obligation, lakini ihsan ablagh kwa sababu unakwenda unapiga hatua mpaka kufanya mambo ambayo si wajibu wewe kuyafanya, lakini yafanye, mfanyie yule mnyama ni kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfanyie ihsani. Kumpa mbwa au kumpa paka aliyoko barabarani maji hujaambiwa kwamba ni wajibu, lakini ihsan ukitumia lafzi ya huquq alhayawan au alhuquq alhayawaniya, ukitumia lafzi hiyo mtu atakwambia si lazima kumpa yule paka maji au kumwangalia huyo mbwa, si lazima. Sah, si lazima, lakini lafzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama afdal wa ablagh wa aula. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya nchi kama kule Turkey hakuna masala ya kwamba kuna paka wanazunguka barabarani, hakuna, kwa sababu wanashughulikia, wamefahamu masala haya katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wanafanya bidii. Wale mapaka wale wanaozurura barabarani wanaitwa stray cats, wanaozurura barabarani wanawatengezea vijumba. Kuna vijumba ambavyo vinatengenezwa katika kila mtaa, watu wanajitolea, wanatengeneza nyumba za mapaka, wanaweka katika baada ya kila masafa wanaweka kijumba ambacho ndani wanaweka maji, wanaweka chakula. Paka yoyote anayezurura barabarani anaingia pale katika nyumba ile, anakula, anakunywa, anafanya, anapata mahitaji yake. Ikifika jioni analala. Kama kuna mvua ana pahali pa kulala. Jua hali imemzidi ngumu ya harara, anaingia katika kile kijumba amelala. Majanan wanatengeneza, wala hawangoji hukuma kuwafanyia, wala hawangoji nani, khairat za Waislamu wanawafanyia wale wanyama, kwa sababu ya kuelewa ihsan ila alhayawanat.